Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kuungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri mkuu na akawa baadaye waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilichotokea tarehe 10 Februari 24. Hakika nchi yetu imepata pigo kubwa kwa kupoteza kutokana na msiba huu mzito, na kwa niaba yangu binafsi, management na wafanyakazi wa Wakala wa Barabara Tanzania tunatoa pole kwa familia ya Watanzania wote kwa msiba huu mzito, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu wetu mstaafu, mahali pema peponi. Amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa huu ni mkutano wa kwanza tangu uteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa ujenzi, nichukue fursa hii nikikupongeza kwa kuteuliwa kwako kuwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi. Uteuzi wako ni kielelezo cha imani ya heshima kubwa uliopewa na Mheshimiwa Rais kwako. Nasi hatuna chembe ya shaka ya utendaji wako ambao utaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kukubali kwako pamoja na ratiba ngumu nyingi na mara nyingine ambazo huwezi kuzipredict, lakini umeukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi kwa kufungua na kushiriki nasi katika mkutano wetu wa 19 wa Baraza la Wafanyakazi. Tunatambua una majukumu mengi sana kama nilivyosema katika wizara yako na hasa katika kipindi ambacho pia vikao vya bunge vinaendelea na hayo yote. Umeweza kutenga muda kujumuika nasi siku ya leo. Kwetu sisi tunaona huu ni moyo wenye zaidi ya upendo, na tunajisikia faraja kubwa kuwa nawe, na tunajiona tuna ulinzi wa hali ya juu, yaani tuko well protected na serikali yetu. Tunaomba ukubali kufikisha salamu zetu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa utendaji kazi wake mahiri kwa falsafa ya kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba kukutaarifu kuwa mkutano huu wa 19 tangu kuundwa kwa baraza hili ni mkutano wa kwanza kufanyika kwa mwaka huu wa fedha 2023/24. Aidha, naomba nikutaarifu kuwa baraza hili linafanyika hapa Dodoma likitanguliwa na mkutano wa 18 uliofanyika mwezi Februari mwaka 23 mjini Tabora. Kufanyika kwa mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa sheria ya ajira ya mahusiano ya kazini namba 6 ya mwaka 2004 na sheria ya majadiliano pamoja ya utumishi wa umma ya namba 19 ya mwaka 2003. Sheria hizo zinaelekeza TANROADS na taasisi nyingine za umma kuwa na chombo cha ushauri wa majadiliano ya pamoja ya wafanyakazi na management na kuwa na ushirikishwaji mpana wa wafanyakazi mahali pa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wetu wa 19 unafanyika baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa wajumbe wapya waliowakilisha wafanyakazi kutoka kwenye kurugenzi, vitengo na ofisi za mikoa, na wajumbe hawa walichaguliwa mwezi Novemba mwaka 2023 na huu utakuwa mkutano wao wa kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkutano wa 18 tuliagizwa mambo kadhaa ya kutekeleza, ambapo kupitia mkutano huu management imetoa taarifa ya kina kuhusu utekelezaji wa maagizo hayo. Aidha, pamoja na maagizo hayo, mkutano huo uliazimia masuala mbalimbali na kupokea taarifa za utekelezaji ya maazimio tuliokubaliana wakati ambapo utekelezaji wake uliwasilishwa katika mkutano leo mapema na jana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza maelezo yangu, nichukue fursa hii adhimu kukutakia kila la heri, siha njema wakati wote wa utendaji wako, na baada ya maelezo haya mafupi, kwa heshima na unyenyekevu, naomba sasa nikukaribishe wewe mwenyewe binafsi katika Kuweza kutufungulia hii shughuli yetu, na baadaye tunaomba kama nafasi utakuwa nayo utupe nasaha tofauti ambazo unadhani zitaweza kuboresha utendaji wetu katika taasisi yetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Solidarity, mshikamano. Asante sana.